Inabidi nipige picha hii. Hivyo una simu kubwa?
Mm?
Una simu kubwa?
Eh, hii hapa.
Ah, okay. Maana hapa nilichokuwa nataka kwanza nifungue akaunti hii kwa ajili ya hii mitandao, sijui Instagram, TikTok, unaelewa zile.
Mm.
Ehe, nikishafungua akaunti ili niwe naipromote.
Ah.
Yaani mi nataka nifanye mambo kwa ukubwa, yaani mambo yawe mapana hivi. Japo hii ni grocery, lakini nataka ni brand iwe kama bar. Unajua eh? Iwe kama bar fulani hivi kama unavyoona sijui wapi kitambaa cheupe, samaki samaki sijui nini.
Yaani hapo nataka ufanye kama sehemu zile.
Ai
Kutapendeza.
we, hapa anakuja hadi wasanii. Usipaone hivi padogo. Wow, nataka nilete hadi wasanii hapa.
Kumbe ni pazuri.
Wao wanadondoka hapa. Wanakuja hapo watoto wa Morogoro, watoto wa huku huku da, wote wanakuja.
Umetulia.
Umenisoma bwana?
Mm.
Mhm. Kwa hiyo kama una simu kubwa,
Eh, simu ninayo hapa.
ngoja nifanye mchakato wa kuweka wifi.
Ah.
Nikiweka wifi ambayo wewe sasa account itabidi unaiendesha. Umenielewa? Unaiendesha account pap pap pap, unaangalia umeona bwana wateja kule wanakuja vipi kule mtandaoni. Unajua zile unawapokea.
Yaani wewe tena hiyo itakuwa ya kwako peke yako, yaani haifanani na baa nyingine.
Ah, mi si mbunifu, yaani usichokijua wewe, mi mbunifu mwenzio.
Ah,
Yaani mambo yangu mi nayapeleka ile kiprofessional, nawaza kwa undani kwamba hili jambo linakuwaje, liendaje.
ndio.
Ndio maana nikakaa pia mtaani nikaangalia watu wengi hujua na maduka haya ya vyakula, mimi nije na wazo gani?
Mm.
Nikaona hapa walevi wapo wengi, alafu walevi wanaenda mbali, sijui umenielewa? Kwa walevi wanavyoenda mbali, bora mtu wavute karibu.
Karibu. Kama hapa mtaani wa hapa sio lazima tena mtu apande gari huko aende huko mbali. Afu na hii sehemu ujue asikwambie mtu. Ukiwa unalewa karibu na nyumbani. Hata asubuhi panakucha ile saa 12 kweupe, unajua nyumbani si hapo tu.
Kuna raha yake.
Yaani na hapa nalewa, nikimaliza kulewa yani mguu tu hapo nimefika.
Simple, yani inakuwa simple tu.
Yaani umefanya kitu kizuri sana. Yaani mimi na enjoy sana kuwa wewe bosi wangu na kuahidi nitafanya kazi vizuri sana, yani vizuri na nitafanya wateja wanivutie. Yaani siku wasiponiona wawe wananiulizia na yuko wapi? Sisi tunamtaka naye. Yaani unajua yani hicho ndo kitu muhimu.
Muhimu tabasamu, yani wateja wanataka tabasamu.
Ndio, hicho ndo kitu muhimu na natamani sana wateja wawe wananipenda. Yaani natamani sana.
Ukifanya kazi vizuri, basi hapa utapata vitu vingi.
Ndio.
Vitu vingi sana utavipata, kwa sababu hii nataka iwe, yani iwe sehemu moja kubwa ijulikane, yani mjini kote wao wanakuja mastaa wakubwa hapa.
Kwa hiyo sasa hapo utahitaji jina gani?
Ah, jina
Au unaangalia kutokana na vibe la watu?
nilipanga iwe jina la mtaa, ila nitakaa nitashauriana na, kwa sababu mi usinione hivi na watu wengi
Ah, nyuma watu wakubwa unao.
kuna mameneja manini, kuna ma accountant manini, unajua ile wanaendesha biashara zangu nyingi, unajua ehe.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukishajadiliana, ndio maana nataka bango liwepo hapa paka kule, lipigwe ile bango papo liwe linawakawaka hivi shwa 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 shwa, unajua zile ehe, ndo nilipanga mpango huo.
Ah.
Kwa hiyo wewe hapo we nataka utulie counter, uwe unadili na kutoa toa vinywaji hapo, si umepaona hapo?
Sawa. Eh, ni pazuri.
Ehe, nataka udili napo hapo.
Pazuri sana.
Okay, mahesabu si unajua, uliniambia unajua fresh.
Mm. Najua, yani najua kila kitu. Afu yani sio kama ndo kwanza nimeanza kuja kufanya hapa kazi, yani mimi ni mzoefu. Tayari nilishafanyaga huko kwenye baa nyingine. Kwa hiyo mimi ni mzoefu.
Ah. Yaani walevi wewe unawajua.
Jei, mambo mambo dada,
Aha, zama. Afadhali ulivyofika bwana.
Poa.
vipi?
Safi kwema.
Mzima za kwako?
Basi nikakaa nikasubiri, nikasema bana huyu mtu atokei tena.
Hamna, siwezi kufanya hivyo.
Eti
Eh, siwezi.
Karibu, karibu bwana.
Asante, shakaribia.
Karibu.
Niambie.
Hapa bwana ndo ofisi nilokuambia.
Mm.
Kama unavyoiona ofisi yangu hii sasa.
Ah, ofisi yako eh? Ndio.
Kuna hapa ukarabati bado. Wao watakuja hapa wataweka friji, watarekebisha ndani humo, unapigwa taa fulani hivi kwa kunakuwa umeme upo.
Mm. Umeme upo?
Hapa umeme upo.
Ah.
Umeona bwana.
Hii nyumba nyuma hapo ni store ambako naweka vinywaji nini kila kitu. Umesoma eh?
Ndio.
Sasa hapa nilikuwa nahitaji wafanyakazi wawili, ambaye mmoja nishampata, huyu anaitwa Nasra.
Mm. Ndio.
Huyu tayari nishakubaliana naye, yupo hapo, atakuwa anakaa counter.
Mm.
Umeona bwana, kwa sababu hii nataka iwe baa ile ndogo ndogo, unaweza ukaita mini bar au kibaa kidogo au grocery.
Grocery.
We kumbe muelewa. Ila grocery yenye vibe kubwa kama unavyoona samaki samaki.
Watu unao lakini.
Ai! Wewe si ushafanya kazi?
Hey, naelewa.
Watu hapo mchele, yani kwa sababu hapa mtaani walevi wengi. Walevi kibao. Ehe. Kwa hiyo sasa mimi nitaka ni brand.
Mm.
Sababu hapa nishaifungulia account ya Instagram, YouTube na nini na kila kitu. Umeona? Kwa hiyo nitaka ni brand. Licha ya kuibrandi, kwa hiyo nataka iwe ya kiutofauti.
Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Inakuwa ya kiutofauti ambapo mpaka nimekuhitaji wewe uje hapa kwamba nataka kitu fulani cha utofauti. Huyu mwanadada wakati yeye yupo kaunta pale na nanili, wewe nataka uwe mhudumu. Umenielewa eh?
Mm.
Wewe unakuwa mhudumu ambaye mhudumu huyo sitaki eti sijui unakuwa unavaa kimini sijui nini. Unakuwa hivi hivi mtu fulani hivi unajistiri, unakula hivyo majuba yako, unapita hapa, unagawa gawa bia, unatembea ile. Yaani ili mradi mimi nikipiga hivi content yangu inakuwa ina utofauti. Hata ninavyoposti kule naonekana bwana hichi kibaa hiki cha kistaarabu. Yaani hiyo inakuwa unalewa kistaarabu kwa sababu yani wewe si unakuwa unapeleka ile sare zako unaangalia kama siku za Ijumaa zenye vibe unavaa hizo pashmina, umeona bwana, zile kubwa zile. Unaangalia siku za nanili unavaa ile kininja kabisa ile, unatulia unavaa yale madude makubwa yale yanaitwaje yale wanaovaga kwenye Idi, ehe, unapiga abaya.
Abaya.
Umeona utofauti?
Hatari.
Nikikushuti tu hivi nikipost, mtu anakuwa anasema yap, this is bar. Yaani kwamba mtu unakuwa unalewa kistaarabu.
Ni kweli ya utofauti, lakini kama inaweza kuniwia ugumu kidogo. Kwanza, walevi hawapendi watu wanaovaa manguo nguo kama hivi, wanapenda wavae vimini, visuruali, vinguo vya wabani. Sasa huoni kama wewe utapoteza wateja wako? Maana wewe umesema una wateja. Ah, mimi nikivaa hivyo sipotezi wateja wako?
Wapo.
Content sawa, kwa mitandaoni watu watashangaa, je, watakuja wakubali mtu avae minguo bururu bururu kama hivi? Ndugu yangu.
Sasa kuna shida gani bwana? Wewe vaa hivyo hivyo, kwa sababu yani wewe sio kama wewe una kasoro kiasi hicho. Wanakuwa na kuangalia urembo wako, wanaangalia nguo. Ndio maana anataka niwakalilishe. Yaani wananchi wanataka kukalilishwa. Kama walianza kukalili watu wanavaa vimini, kwa nini wasikalili watu wapo hivi? Mbona zama? Huo utofauti. Alafu mimi nakuwa nakulipa kabisa mshahara.
Sasa ukisema kuvaa kininja hivi kabisa, nitayakosea maadili yangu na maadili ya kiujumla ya kidini. Kwa hiyo sitaweza. Labda hapa nje ungenitengenezea kibanda cha juisi fresh natengeneza sawa, au kiniambia mimi nikae sehemu nichome mishikaki hapo sawa, lakini kusema baa nihudumie na manguo kama haya, kwa kweli siwezi.
Hiyo ndio inakuwa ngumu eh.
Eh, inakuwa ngumu. Basi haya ni kuacha ukifikiria, ukisema unaweka sehemu hapa ya kibanda cha mishikaki, niuze matunda hapa, tutengeneze juisi fresh, mi nitakaa, lakini kusema kuhudumia, eh, tafuta wahudumu wengine, mi sitaweza.
Ndo nikupe wewe. Kwa wahudumu niendelee vile vile. Basi sawa.
Aya, basi haya.
Idea ilikuwa nzuri eh?
Wewe umemwona nani klabu anafanya kazi na midera, sijui mihijabu, sijui kitu gani umemwona nani?
Basi usimuumbue bosi. Wewe angalia angalia utaratibu.